Na mtazamaji, tukiangazia siasa ni kwamba chama cha FORD-Asili kimesema kitaongoza kampeni ya kupinga mpango wa kurekebisha katiba. Chama hicho kimesema kuna mapendekezo kadhaa ambayo hayaambatani na maadili ya chama hicho na vilevile malengo ya katiba iliyoratibishwa mwaka 2010. Kevin Wachira anasimulia zaidi.
Chama cha FORD-Asili kimetaja kampeni zinazoendelea za urekebishaji katiba kuwa njama kubwa ya baadhi ya wanasiasa. Katibu mkuu wa chama hicho Njeru Kathangu amesema upanuzi wa serikali ili kubuni wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wawili wa waziri mkuu hautatoa hakikisho la uwiano na utangamano wa kitaifa, kwa sababu muungano wa jamii mbili unaweza kupata idadi kubwa ya wafuasi na kugawa nyadhifa hizo miongoni mwao. FORD-Asili kimesema pia kuwa kinapinga pendekezo la kubuni afisi ya kupokelea malalamishi katika idara ya mahakama, akisema hatua hiyo itatatiza uhuru wa idara ya mahakama. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amepigia debe mpango wa maridhiano wa BBI, akisema unalenga kuboresha taifa kwa kutenga rasilimali zaidi kwa maeneo ya magatuzi.
Na tukitaka tuwe na maendeleo mengi katika nchi yetu, mpaka tuwe na amani. Ndio kwa sababu sisi tumekuwa mstari wa mbele kuona ya kwamba mambo ya BBI ikipita itasaidia watu wetu wengi.
Oparanya baadaye aliungana na waumini wa parokia Mabole ya kanisa ya Kianglikana la St. Teresa huko Butere kwa maombi ya utoaji shukran kwa kupona kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Tunashukuru Mungu ya kwamba tulipokuwa tunaendelea na ibada ndio tukapata habari ya kwamba Mungu amemuinua, na hata akitengwa kidogo tunajua ya kwamba uponyaji wa Mungu utakamilika, kwa sababu Mungu ambaye ameanzisha kazi ya uponyaji ni Mungu ambaye ataukamilisha.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.